Madaktari wanasema kwamba ugonjwa wa gastritis au kusokotwa kwa tumbo huathiri kuta za utumbo kwa kusababisha uvimbe kwenye kuta hizo, hali ambayo wanasema kwamba japo husababishwa na vitu vingine, huchangiwa pakubwa na bakteria aina ya H. pylori ambayo huathiri kuta za utumbo kutokana na uchachu au acidity kuzidi tumboni. Japo kuwa utafiti unaonyesha kwamba idadi ya wanaoathirika na ugonjwa wa gastritis humu nchini inasalia kuwa juu, wengi hupuuza dalili za ugonjwa huo na kudhania msokoto wanaoshuhudia ni wa kawaida. Na kama mwathiriwa yeyote yule wa ugonjwa huo, Sami Makanda, mkazi wa eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, anasema kwamba ilikuwa pigo kupatikana kwake na bakteria aina H. pylori.
I thought it was food poisoning because that is the commonest cause of a stomach upset. So I thought that was it initially, only to be told I'm suffering from H. pylori. Right here. It's like someone has punched you.
Sami anaongezea kwamba dalili za kuumwa na tumbo zilitokana na chakula ambacho alikula mchana wa siku hiyo.
I woke up with an excruciating stomach ache, like someone had punched me or stabbed me. It was so sharp, it was extremely painful. All of a sudden, I had a running stomach, severe running stomach, which had absolutely no symptoms a couple of hours before.
Daktari Margarita Mwai kutoka hospitali ya Aga Khan hapa jijini Nairobi anasema kwamba dalili ambazo zinapaswa kumfanya mtu kutafuta ushauri wa daktari zinajumuisha
Pain in the upper aspect of the stomach. There's vomiting. Some will tell you they get gas, a lot of gas and bloating. In severe instances, they'd also have a bit of diarrhea. They'd have reduced appetite. About 80% of our patients will come in with symptoms suggestive of gastritis. It's a normal bacteria all of us have, but at certain levels it can cause now the gastritis. So you can get H. pylori from contaminated water, contaminated food, contaminated utensils. So it means if you've gotten it once, doesn't mean that you won't get it again. So you can get it more than once, because we find people who will tell you, but I had H. pylori. But then again, if you're exposed, then it can recur. People have such a busy lifestyle that you end up having your lunch from your nearest maybe kibanda.
Vilevile anasema kwamba ipo haja ya mtu kuepuka vyakula vilivyo na viungo vingi, haswa pilipili, soda, matunda yaliyo na uchachu pamoja na vyakula vingine, haswa kwa yule anayeugua ugonjwa huu.
The advice for patients usually is take small, regular meals so that your stomach doesn't remain empty for a long time.
Na endapo mtu yeyote anayehisi dalili za ugonjwa huu atachelewa kupata matibabu, basi wanaonya kwamba hali hii inaweza kusababisha saratani ya tumbo. Ndiposa ipo haja upate ushauri wa daktari unapohisi msokoto ambao sio wa kawaida tumboni. Gloria Milimu, K24, makala ya Rai na Siha.